Shinikizo linazidi kutolewa kwa Rais William Ruto kufanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri. Kutoka mitandaoni hadi kwenye vikao na wanahabari, Wakenya wamemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua kali dhidi ya mawaziri ambao Wakenya wametaja kuwa na utepetevu kazini. Hayo yamejiri huku rais akiongoza kikao cha kwanza mapema Alhamis asubuhi. George Maringa anaarifu.
Alipochukua nafasi yake katika kikao cha baraza la mawaziri asubuhi siku ya Alhamisi, Rais William Ruto alianza kwa kuamkua mawaziri wake. Na kama ilivyo ada, Ruto aliongoza kwa maombi. Mkutano huo uliarifiwa kuwa ingawa ghasia zilianza kama maandamano ya kupinga hatua za ushuru zilizopendekezwa katika mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024, zilitekwa na nguvu za uhalifu na za kisiasa. Baraza la mawaziri pia limetaka hatua zichukuliwe dhidi ya wale waliofanya uhalifu wa kutisha kwa kuteketeza, uporaji na wizi, miongoni mwa mambo mengine, likisema ukatili huo unafaa kuadhibiwa. Kuhusu mswada wa fedha ulioondolewa, Rais Ruto amesema hazina ya kitaifa inapanga upya bajeti ya mwaka huu ili kuafiki hali halisi kwa sasa. Hii itajumuisha kupunguza kwa kiasi kikubwa bajeti kwa kuzingatia mipango ya serikali ili isiathiriwe. Chini ya utulivu wa mandhari ya ikulu ya Nairobi, kikao hicho kikaendelea. Hiki kilikuwa kikao cha kwanza tangu maandamano kuanza. Lakini huku utulivu ukisheheni kwenye ikulu, hali ilikuwa si hali kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja baada ya mwingine, Wakenya wakaelezea hisia zao, huku wengi wakionekana kutokuwa na subra kwa mawaziri. Shinikizo la Rais Ruto kuvunja baraza hilo la mawaziri na kuteua mawaziri wapya likazidi kushika kasi, sio tu kwenye mitandao ya kijamii, bali pia kwenye vikao na wanahabari.
In fact, President afa atulie, anyamaze. Leaders nyinyi mko kwa ground, shukeni, kila mmoja atoke, atoke aingie area yake. Area MP mnafanya kazi gani? Mnakaa mnaogopa nini? Leo nasikitika mpaka mawaziri wanatoa mabendera for what? Na Gen Z ni vijana ndugu watoto wetu.
Viongozi wa kidini pia wakimtaka Rais William Ruto kunyoosha mambo.
Tumeona kuna kilio kikubwa kuhusiana na utendakazi wa baraza la mawaziri. Wito wetu kama viongozi wa kidini ni kutangua hili baraza la mawaziri, wanaohusika waliotajika katika mambo ya ufisadi waachishwe au wajiuzulu wenyewe, waonyeshe heshima ya taifa na kuwaridhisha vijana wetu.
Kwenye kikao na wanahabari siku ya Jumapili, Rais William Ruto aliahidi kutekeleza mabadiliko huku akijutia kwamba huenda mawaziri wake wamemfeli.
Watch this space.
Je, hatua hizi mpya za Rais Ruto zitaafikiana na matarajio ya kuteua mawaziri wapya? George Maringa, TV47, Nairobi.